Simba tunavyozungumzia kwamba Simba ni kubwa ni zaidi ya Miquissone na Chama. Unajua anapotoka Chama na anapotoka Miquissone, sio kwamba Simba imekufa. Tunavyozungumzia kwamba Simba wanacheza mpira, tunakuja tunaangalia kwamba watu waliamini kwamba Manara alivyoondoka kwamba Simba itayumba yumba.
Msimseme, mseme.
Sikiliza nikwambie, wana Yanga mlikuwa na uzembe huo. Nakuja kuambia kwamba Miquissone ameondoka, mbadala wa Miquissone upo. Kuna kina Banda, wewe unamuonaje alicheza mpira gani pale?
Nani huyo? Mtoto under 17 huyo.
Ni sawa, sisi tunaangalia kikosi ambacho baada ya miaka miwili mitatu kinatuletea mafanikio.
Wakati huku unaendelea kuadhibiwa kwenye hiyo miaka.
Siwezi kuadhibiwa kwa timu gani ambayo inaweza kuniadhibu? Niko lazi kuadhibiwa na timu na Mongo, lakini siwezi kuadhibiwa na Yanga kwa sababu kikosi nilicho nacho ni kikosi ambacho kiko vizuri zaidi.
Mtani utakimbia.
Ila ninakueleza ukweli.
Utakimbia. Sasa mimi nakwambia hivi, umeuza ng'ombe kipindi cha masika. Mvua zimerudi, Chama Miquissone ndio waliotufunga. Mechi zote zimeamuliwa na Chama na Miquissone. Wale jamaa walikuwa Simba kweli, Simba kweli. Hawa Simba watoto, Simba watoto hawa. Mimi nakwambia kuna mtoto Shabani Juma huku kulia. Kibwana atacheza kule juu, huku chini atacheza Shabani. Nani wa kumkaba Shabani? Ni nani wa kumkabia Shabani?
Kwani hujui kama anakabana na nini Shabani wa kumzuia yupo?
Alafu lingine tunalowaambia kwamba Yakuba alikuwa ni striker tu aliyewaweza. Sasa hizi kuna marundo ya mastrika, kuna Mkongo pale huyu Lali Samani huyu. Sidhani kama mtatoka salama.
Brother, yani mtani wangu sikiliza, mimi ninachowashukuru ni kwamba mmesajili bendi ya ngoma za kucheza.
Sina uhakika.
Na mchezo huu mtaucheza sana. Yaani mpira nyinyi badala ya kuwekeza kwenye soka, nyinyi mnaamua kuwekeza kwenye nani?
Sawa, hayo mwana Simba, hayo mwana Msimba, Simba mwana Simba yoyote.
Kwenye muziki. Ni muziki yani tutaamini kabisa kwamba mnakuja kucheza muziki.
Mwana Simba yoyote, mwana Simba yoyote kusema Kongo inacheza muziki, usipende.
Hapana, mtakuja kucheza muziki brother. Brother, mtani wangu nakwambia, mimi ninakwambia hivi, mimi sio sheria.
Simba kufungwa ni sheria.
Mpira yani mpira kwenye swala la nani la mpira wa Simba na Yanga sio sheria.
Simba kufungwa ni sheria. Ndugu mtangazaji, mimi nakwambia hivi, uwafikishie rai TFF yao watupangie muda rasmi. Saa ngapi sisi tuje tuwakute, tusipowakuta ni kama sheria zetu.
Mna desturi,
Tumeingia uwanjani hatujawakuta tunaamsha. Ila tukiwakuta letu ama lao, zetu ama zenu.
unapozungumza, sikiliza.
Tunahakikisha. Na nakuahidi hivi, mimi nitaenda Dar es Salaam kuangalia mechi taifa. Jumatatu narudi na kuhapa mjini. Chakula cha mchana niangalie mimi.
Usinikimbie, hapana. Usinikimbie.
Chakula cha mchana niangalie mimi.
Una mazoea ya kunikimbia brother. Goli la Mauya amejigonga lile. Sio goli lile.
Sio goli.
Umeelewa? Sasa okay.
Unataka tufunge ya Wayne Rooney mliofungwa na Kongo na TP Mazembe.
Haya tumefungwa lile. Ni mkinifunga Jumamosi mimi, mkinifunga Jumamosi.
Tufanyeje?
Mninyoe. Nywele.
Utanyolewa, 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 utanyolewa.
Yaani hivi sikiliza. Sikiliza. Muninyoe na munivalishe jezi ya Yanga, nitembee nayo mji mzima.
Utanyolewa.
Nitembee nayo mji mzima.
Leteni jezi, leteni jezi, leteni jezi.
Siku hiyo nakwambia, siku hiyo mninyoe, nitembee.
Leteni jezi. Mtani nakwambia hivi, Kigoma hatukufungwa na hao.
Ila naomba usikimbie. Kwanza ninahitaji usiende Dar es Salaam.
Mtu anatufunga goli la bahati mbaya, Kigoma anavua nguo.
Dar es Salaam tukia.
Goli la bahati mbaya mtu anavua nguo mpaka sasa amefungiwa sijui mechi 200.
TabuIkoPalepale.